Solution ni nini, msomi Nikki wa Pili, kuhusiana na wanafunzi kujicommit kwenye matukio?
Nafikiri kwa wazazi na walimu muhimu sana kutambua jambo moja. Muhimu sana kuelewa aina ya wanafunzi ulionao katika makundi. Ukienda kwenye shule yoyote kuna wanafunzi ambao wanajielewa. Utaenda shule yoyote utawakuta. Hawajashikiwa fimbo na mwalimu, hawajasukumwa na mzazi, wamejitoa wenyewe kusoma. Mwanafunzi ambaye sio future oriented, ambaye afuatilii masomo, na ukikaa naye na kuanza kumwambia umuhimu wa kusoma baadaye na haitafanya kazi, kwa sababu hiyo sio yeye, sio hiyo type. Yule mwanafunzi ambaye anahitaji intervention ya kila siku. Kwa hiyo lazima kila siku hakikisha unamtengenezea mazingira ambayo unajenga ukuta vile vitu ambavyo vinamzuia kutokusoma na unamjengea mfereji wa kuelekea kwenye kusoma au kuelekea kwenye discipline. Kwa hiyo unaweza ukaangalia makundi yao ukayabadilisha, ukawa integrate na wanafunzi ambao ni future oriented, ukaelewa ratiba zao, ukaelewa nini kinawachukua, nini kinawapotezea muda wao, ukabadilisha hivyo vitu. Lakini huwezi ukaenda kuambia tu kwa maneno, haitafanya kazi. Na ni lazima ukaelewa pia wale wanafunzi ambao ni wakorofi.